Mheshimiwa Rais anapenda kuona wananchi wanaishi wanapata haki zao. Mahakama, jaji mkuu na viongozi wote wale ambao hawana moyo wa tamaa wanapenda waone haki inatendeka. Na sisi ndo maana tumekaa hapa. Kwa sababu gani? Tunakumbushana wajibu, tunakumbushana majukumu, tunakumbushana kila mtu ajue dhamana yake ni ipi. Tukiunganisha sisi wote hapa tunasimamia, tutaongea maneno mengi, tutarudi kwenye Mheshimiwa Hakimu, haki. Sasa hili linahitaji moyo wa ziada, moyo wa ziada. Uwe na moyo ambao umetosheka, sio moyo wa kutamani tamani vitu vya wengine. Wewe umenunua kiwanja chako heka moja, bado unaingia miguu 14 kwenye kiwanja cha mwingine. Hiyo sio haki. Haki kama unataka, kaa naye, ongee naye, bwana, mimi nataka hiki hapa. Nami nikwambie Mheshimiwa Hakimu, kwa umoja na mshikamano wetu tulionao wilaya ya Kisarawe, naomba nikuhakikishie tutakupa support masaa 24. Usimuonee mtu na usimhurumie mtu, huruma tumwachie Mwenyezi Mungu. Ndio hii sasa nataka sio rahisi muje tukae hapa. Nimesikia hamna ofisi, na mimi nataka nikuelekeze kaimu mkurugenzi, mwambie mkurugenzi DPP apewe ofisi na TOS wapewe ofisi. TOS mimi nataka niwaambie, moja ya bahati mlionayo ni rais wetu anayeongoza nchi, anapenda sana haki. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Hakimu, kwa hili simama imara na watu wako. Mimi sina mashaka, tokea nimefika hapa sijapata lawama yako yoyote. Mimi huwa ni muwazi, ningekwambia hakimu, hapa mwenendo sio mzuri kwa kwangu, kama ni kwenda mbinguni sasa hivi una 95%. Zile tano zimebaki, unaenda na kiatu gani na nguo gani, Mungu ndo anajua. Nikupongeze sana na timu yako, lakini timu nzima, jeshi la polisi, mnafanya kazi nzuri sana, nzuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine ndo maana mimi pale na watu wangu tunakaa mpaka saa 2 usiku tunawasikiliza wananchi, na mimi tumeshakubaliana na mkurugenzi, wakija pap, najitahidi juu chini nimalizie, asirudi mara ya pili. Nikiona kesi ni kubwa sana, kwa sababu watu wa huko, Mungu anisamee, sio wa kweli. Kwenye hela mtu anamkana mpaka mke wake na watoto kwenye kabisa, nawaambia mimi nimeshuhudia pale, bibi wawili watatu amekataa, sio jukuu zangu, si wajui, milioni 4 tu. Sasa mzee mmoja akanambia, Mheshimiwa DC, nimeona nia yako ni nzuri. Na huyo mzee alikuwa upande wa mtu aliyechukua ardhi ya mtu, akasema huyu bibi hao watoto wake kabisa wajukuu zake wa kuzaa. Sasa nikamuuliza bibi, mbona unanidanganya? Wambari hapa anakuja sasa. Nikambana, akasema ni wajukuu zangu, lakini wao walikula milioni 2 na mimi milioni 4 naitaka. Usimkane ndugu yako kwa ajili ya pesa, ni dhambi.